Kwa mujibu wa dada wa taifa, hali iliyopo pale WCB Wasafi ni mbaya sana, na Diamond Platinumz huenda akawa hajaamua tu kuliweka hili wazi, lakini dalili na kila kitu kiliweza kuonekana. Ndio maana alipokuja kukiandika hiki Mange Kimambi, sikuweza kushangazwa na kile ambacho ameweza kukiandika, kwa sababu ni kama vile tayari dalili zishakuwa zimeanza kuonekana karibia wiki 3-4 zilizopita mpaka linapokuja kutokea hilo tukio ambalo limeweza kutokea. Lakini pia kizuri zaidi ameweza kuelezea kuhusiana na sababu za huko nyuma ambazo zimepelekea haya yote kuweza kutokea. Lakini kiufupi ni kwamba mambo bado ni mazito sana pale Wasafi Media, huku Diamond Platinumz akiwa anatafuta namna ya kuweza kuhakikisha kwamba hili swala analimaliza kimya kimya. Sasa ngoja nikupe hii update uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea pale Wasafi, ijapokuwa nadhani kuna vingine tayari ushakuwa umeanza kupata information kwamba mbona kama kuna kitu hakiko sawa, lakini ngoja mimi nikupe hii update kadri na kwa jinsi ambavyo ameweza kuileta dada taifa Mange Kimambi ambavyo ameweza kuiandika. Ila kabla sijaanza kukupa hii story, naomba nikukumbushe muda wangu, hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya tu kulibonyeza ili next update ama video zijazo utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuzipata wakati sahihi kabisa. Lakini pia like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na hiki ambacho kimeweza kuelezwa kuhusiana na hali halisi iliyoko Wasafi Media pale Diamond Platinumz anachokiamua, lakini pia nini hasa ambao ni siri kubwa iliyopelekea haya yote kuweza kutokea ndani ya WCB, wakati tunafahamu kabisa kwamba Wasafi ni moja ya media ambazo zipo kwenye yani ukizungumzia top 4 ama top 5 ya media ambazo zinafanya poa sana Tanzania, basi lazima Wasafi utaiweka kwenye listi. Lakini kile ambacho kinatokea ni dhahiri kabisa kwamba huenda kikaenda kubadilisha mtazamo wa mwenendo mzima wa Wasafi Media, lakini pia watu wengi watakuja kushangazwa na kile ambacho kitaenda kutokea huko mbeleni. So mimi naomba nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, alafu tuanze tu moja kwa moja ukapate kufahamu kweli juu ya hili swala ambalo limeweza kuwekwa mezani. Bila shaka tunafahamu siku za hivi juzi kati tulikuwa tunaona kule Instagram kulikuwa kuna yale alikuwa anatembea tembea mara bye bye goodbye kwenye peji za Wasafi, walikuwa wanasema kwamba wanawaaga watangazaji na vitu kama hivyo. Wengine wakaja kusema kwamba sio walikuwa wanawaaga, bali kuna kipindi ambacho walikuwa wanakiandaa, ila wamekuja na kiki ambayo watu wasielewe, yani wakae attentive kuja kusikiliza na kuona kwamba ni nini hasa ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu zaidi. Sasa baada ya yale yote, kwanza kabisa inasemekana kwamba kuna mpasuko mkubwa sana ulitokea ndani ya Wasafi Media, na moja ya kitu kikubwa ambacho kilikuwa kimeenda kutokea ni kwamba Diamond Platinumz ameweza kuuza hisa za Wasafi Media ambazo alikuwa anazimiliki yeye. Yani kiufupi inasemekana kwamba Diamond Platinumz ameweza kuuza umiliki wa Wasafi Media kuwa umiliki wa mtu mwingine, yani Wasafi inaenda kuwa sio ya kwake. Sasa hii sio issue, ila issue kubwa ambayo imekuja kunifanya mpaka nikashtuka na kuona kwamba inaweza ikawa ni point yenye ukweli ndani yake ni kwamba aligusia swala la Diamond Kalanga, lakini pia akagusia swala la Wasafi Soap, akazungumzia swala la Wasafi Bet, jinsi ambavyo zimeweza kufifia kwa kiasi kikubwa sana mpaka sasa hivi nadhani hazina soko mjini, hata ile branding tunaona imepungua na vitu kama hivyo. Akasema kwamba yote kwa yote ni kutokana na kwamba mambo yamekuwa tofauti kabisa na vile alivyokuwa anatarajia. Kwa hiyo na huku akaona maendeleo sio mazuri, watu walikuwa na goma kwenye mishahara, walikuwa hawalipwi na vitu kama hivyo. Mengi zaidi yalikuwa yanatokea kwa hawa waliokuwa watangazaji wa Wasafi pamoja na wafanyakazi wa Wasafi Media pia, kitu ambacho kikapelekea akaona mambo yasije yakamwelemea kupoteza Wasafi Media sije kapotea hivi hivi, kama zake kuuza hisa. Hiyo ni siri ambayo inasemekana kwamba muda wote huenda ukweli ukawekwa wazi kwamba Diamond tayari ashauza hisa za Wasafi Media na yeye hatakuwa mmiliki tena, bali itakuwa chini ya umiliki wa mtu mwingine. Pengine tusubiri tuone kama kuna ukweli juu ya hili hapa hivi, kwa sababu amesema bado haiko official kwamba ameshauza hisa, lakini maybe Diamond atakuja kutangaza mwenyewe. Acha tusubiri tuone kama itakuwa kweli au vipi, lakini kama ikitokea ameuza hisa kweli itakuwaje sasa kwa upande wa Wasafi Media? Tutegemee itakuwa ile ambayo tulikuwa tumeizoea au ndio tutegemee mabadiliko makubwa zaidi kuweza kutokea katika hii media ambayo ilikuwa inafanya poa sana ya kibongobongo? Comment yako nipi kuhusiana na hiki? Tuambie hapo chini ya hii video kwamba unadhani Wasafi itakuwa hivi hivi ambavyo ilivyokuwa au itakuwa ya moto zaidi au ndio itafifia kabisa au kama sio kupotea kabisa. Comment yako ikihusika utakomentisha sana, lakini usisahau tu kusubscribe kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.